Anasema yeye Mwarabu.
Nani huyu?
Uarabu kaupata wapi?
Sio Mwarabu huyu bwana?
Mpemba.
Eh?
Mpemba.
Kama unavyojua Disemba 19 siku ya jana, mama mzazi wa msanii au mwanamuziki maarufu kutokea hapa nchini Tanzania, hapa namzungumzia Lulu Diva, amefariki dunia. Ni habari ambayo imewashtua watu wengi sana. Watu wa karibu na Lulu Diva, sio watu wa karibu tu, hata wale watu ambao walikuwa wanamfuatilia sana mitandaoni, nadhani mnafahamu fika mahaba ya Lulu Diva kwa mama yake mzazi. Alikuwa haogopi kabisa kuonyesha mapenzi yake hadharani kwa mama yake. Anamfanyia birthday, anacheza naye, anamfanya awe na furaha muda wote, licha ya mama yake kuumwa. Alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya hapa na pale. So siku ya jana amefariki dunia, na ni habari ambayo imewashtua watu wengi sana na kugusa mioyo ya watu wengi sana. Na kipekee kabisa sisi kama Mido Simba, mimi kama Mido Simba na uongozi wangu wote kwa ujumla, pamoja na mashabiki zangu wote kwa ujumla mkiwemo nyinyi pia, naomba nitoe pole, nitoe salamu za pole kwa msanii Lulu Diva. Najua kabisa anapitia wakati mgumu au kipindi kigumu baada ya kuondokewa na mama yake mzazi ambaye alikuwa anampenda sana sana tena sana. Wasanii wengi sana hapa Afrika Mashariki wameungana kwa pamoja kutuma salamu za pole kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, na leo pia Diamond Platnumz naona ameungana na wasanii hao kutuma salamu za pole kwa Lulu Diva kufuatia kuondokewa kwa mama yake kipenzi kabisa siku ya jana. Birthday ya mama yake na Lulu Diva ilikuwa ni Oktoba 1, na Lulu Diva alishare picha hizi za zamani kabisa zikimwonyesha mama yake wakati alivyokuwa na afya njema, wakati akiwa na furaha muda wote, na kuandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli. Aliandika ujumbe huu, so birthday yake ilikuwa ni Oktoba 1 na amefariki dunia Disemba 19 mwaka 2021. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Aliandika ujumbe huu Lulu Diva: Happy birthday my dear mom, my life partner, kwamba ndo life partner wake. Alhamdulillah, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu Allah. Si kwamba mimi ni wa pekee sana kuendelea kunilindia wewe ambaye ni furaha yangu ya maisha yangu, hapana, bali ni baraka zake na ukuu wake. Mama yangu, namshukuru Mungu kwa kuendelea kuwa na mimi, haijalishi unapitia nini. Imani yangu ipo siku utaamka tena na utaniita jina langu na kufurahia vile vichache kati ya vingi tulivyokuwa tukipiga magoti kwa pamoja tukiomba. Allah atakubariki. Kwa kidogo nilichokipata, hata uwezo kwa uwezo wangu huu mdogo, natamani kukupa kila utakacho. Namisi tabasamu lako, namisi ushauri wako, namisi maneno yako mama yangu. Lakini vyote si kitu kama uwepo wako upo kwenye maisha yangu. Simkufuru Mungu maana kuna waliokosa kabisa, ila namshukuru Mungu kwa kuwa wewe ni baraka yangu, pepo yangu na maisha yangu. Bila wewe siwezi kukamilika. Naamini ipo siku utapona, utasoma huu ujumbe na utatabasamu sana. I know, yes, naamini mama. Alafu akasema kwamba happy birthday, hongera, leo umetimiza miaka 60, ni mwaka wa 5 huu upo kitandani. Inshallah Mungu atakuinua mama. Nakupenda sana mama yangu, nakosa hata cha kuandika, nina mengi ya kueleza, ila acha nifurahie tu maisha yako. Unanipa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kutafuta mkate wa nyumbani. Utapona mama. Happy birthday mom, I love you so much. So mama yake na Lulu Diva ana miaka kama 5, yuko kitandani, lakini Lulu Diva Diva Divana still alikuwa na hope, ana matumaini kwamba ipo siku mama yake ataamka na kupiga naye story kama ilivyokuwa zamani, na kumpa ushauri kama ilivyokuwa zamani, na kufurahi kwa pamoja kama ilivyokuwa zamani. Na alishawahi kumwimbia wimbo maalum kabisa kwa ajili ya mama yake unaokwenda kwa jina la Mama. Haya ni mahaba ya mtoto kwa mama. Ama kwa hakika mapenzi ya Lulu Diva kwa mama yake yanatufundisha kitu. Hatutakiwi kabisa kukata tamaa hata kama mama zetu wako vitandani, tuendelee kuwapenda na vitu vingine kama hivyo. Siku ya leo Diamond Platnumz ameungana na wasanii wengine, naye pia ameposti picha ya Lulu Diva alafu akaandika stay strong Divana, akaweka emoji za kushukuru au za kuomba. Tumshukuru Mungu kwa yote. Jamani, naomba nisiongee sana, niwawekee hapa muone Hizi videos, moments fulani nzuri kweli kweli za Lulu Diva akiwa na mama yake kipenzi aliyefariki siku ya jana Disemba 19. Tazama hapa alafu ninarudi.